Ziara ya Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi katika wilaya ya Lushoto inamfikisha Magamba katika kuhakikisha dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kumtua mama ndoo kichwani inakamilika. Naibu waziri huyo akatoa maelekezo kwa wakandarasi wa maji.
Usumbufu wote. Na wakandarasi, hakikisheni mnafika site tunapokuja kukagua miradi, sio unatuletea mwakilishi asiye na majibu. Na hii tabia imekuwa ni mara kadhaa, wakandarasi wanabaki huko Dar es Salaam, site amewahi kufika tu mara moja. Hakikisha mkandarasi unavyotumia nguvu kupambana kwenye tenda kupata kazi, ukishaipata kazi njoo ufuatilie kazi yako inaendaje. Sio mnawatuma wawakilishi, wakilishi hawana majibu, wakilishi hajui hata mabomba yamefikia hatua gani, hajui wamepress order lini. Hii tabia nasema tena, wakandarasi acheni. Kama mnataka kazi Wizara ya Maji, hakikisheni mnafuatilia kazi mlizozipata na mnazifanya ndani ya wakati. Itafika wakati hatutawapa kazi kwa sababu sisi tunahitaji mkandarasi ambaye atakuwa amejicommit, amejiandaa kufanya kazi, amalize kazi ndani ya wakati. Tunachokihitaji ni maji bombani kwa wakati.
Kufuatia changamoto ya ukosekanaji wa maji kutokana na uzembe wa baadhi ya watumishi, naibu waziri akatoa maelekezo kwa meneja RUWASA wilaya ya Lushoto Erwin Senziga.
Tatizo la usimamizi wa ugawaji wa maji kwa hawa vijana wanaopata nafasi ya kutoa hiyo huduma ya ugawaji wa maji kutoka kwenye haya matenki kwenda kwa watumiaji. Kwa hiyo baada ya majadiliano ya kina, nimemshauri meneja wa wilaya ya Lushoto, DM Lushoto, Engineer Erin, kuanzia sasa kuwasimamisha mara moja hawa vijana ambao walipewa nafasi kama watumishi wa kufungua haya maji kwenda kwa watumiaji, kwa maana ya wananchi. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Engineer Erin, hawa wasihusike tena hapa kwa sababu wanaichonganisha serikali na wananchi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, meneja RUWASA wilaya ya Lushoto Erwin Senziga ameeleza mradi huo jinsi ulivyochukua muda mrefu kukamilika.
Maji wa Magamba kwa sasa upo 70%. Ulikuwa ni wa gharama ya bilioni 1.8 na mpaka sasa hivi tumelipa milioni 647, na tunaamini muda alioongezewa wa siku 150 hadi mwezi wa 4 ni muda unatosha. Tunaamini kwamba atamaliza, lakini hatutakuwa na nyongeza ya muda kwa mkataba wake kama maelekezo ya naibu waziri alivyosema. Anatakiwa a speed up kazi, alete hizo bomba, alaze bomba ili wananchi wa mjini Lushoto na maeneo ya Magamba waweze kupata maji kwa muda sahihi. Tunamsihi mkandarasi atuletee hizo bomba ili tumalize mradi, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Karisi Lazaro ni mkuu wa wilaya ya Lushoto, naye akaeleza kusikitishwa na kusuasua kwa mradi huo, huku mwenyekiti wa CCM wilaya ya Lushoto Ali Dafa na mbunge wa Lushoto Shaban Shekilindi nao wakaeleza jinsi mradi huo ulivyo muhimu kwa wilaya ya Lushoto na maeneo ya jirani.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, niseme kweli, umetuweka kwenye mazingira magumu, kwa sababu tulitembelea mradi huu na tukatoa ahadi kwa wananchi kwamba Januari mwaka huu ilikuwa Januari 2024 kwamba upatikanaji wa maji katika mji wa Lushoto utakuwa mzuri. Kwa hiyo tumeahidi kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni serikali yetu. Kwa hiyo haiwezekani kwamba tunazungumza jambo alafu mwisho hatuna majibu mazuri. Kwa hiyo nikuombe kama ulivyoshauri hapa na ulivyotoa maelekezo, lakini waliopo kwenye mradi hawa kama walivyosema wenyewe ni wawakilishi tu, wenyewe wako ofisini. Mimi naamini kama naibu waziri una njia nyingine ya kuwapata wale wenye mradi kuliko hawa ambao wako hapo site, ili ukaweze kuwapa maelekezo waweze kutekeleza mradi huu kwa muda uliopangwa, ili sisi tukaenda kwa wananchi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukawa na ugumu.
Mkataba na Februari bomba zote ziwe zimelazwa, na hii kazi iliyoko hapa ya kumwaga zege haina uhusiano na watu wa bomba. Kwa hiyo tunataka kuanzia kesho uongeze material na mafundi ni wakute hapa.
Nitatuma watu wangu hata kama nisipokuja. Lakini nikwambie Mheshimiwa Waziri, hao wenye kampuni wako Dar es Salaam. Lushoto nafikiri wameshauri mara moja tu ile kipindi nimewaita. Leo wanasema VAT exemption itokane na invoice ya material ambao unatoa order, sio kwenye whole project. Unakumbuka ile ubishi tukumemleta hapa, tumekaa na wanasheria, akaja na wanasheria kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni wabishi kweli, na kwenye hela, kwenye madai wana barua nyingi sana. Kwenye kudai wana barua nyingi mpaka mimi wananinakilisha. Lakini kwenye baada ya kupokea hela sasa hivi barua hamna na wao hawaji site.
Kulingana na maneno au mazungumzo ya mkandarasi au project manager, kwa kweli haingii akilini. Huyu ni mtu ambaye anaelekea kabisa kwamba ameshindwa. Hii ni kuchelewesha miradi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, wakati rais wetu ana nia njema kuhakikisha kwamba anamtoa mama ndoo kichwani. Sasa kama anamtoa mama ndoo kichwani, wakandarasi wenyewe ndio hawa. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba ulichukue serious, hebu lifanyiwe kazi ili ikifika mwezi wa 4 wananchi wangu wapate maji.
Kutoka Lushoto, Pamela Chaula, Tanga TV.